Mambo mingi. Siri ya hii Kenya nikupatie bilioni 2. Unaona? Sasa nyinyi tafadhali, mkishafikisha kura milioni 5, tuseme sasa tuko hapa, hizi ndizo kura zetu, tupangane, Tupangane namna gani?
Alafu tumpange serikali.
Sasa nyinyi mnapita ati Raila apange nyinyi. Kama mngekuja kwa meza direct, mngepata kiti yenu.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rigathi Gachagua kuweza kufichua siri kadhaa za serikali walizofanya. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rigathi Gachagua ameweza kufichua siri nzito ambayo ameweza kusema vile Kenya Kwanza Coalition walikuwa wamepanga kuweza kugawanya serikali haswa, na kuweza kusema kilichotendeka ama kilichofanyika wakati ambapo kura zilikuwa zinapigwa. Ameweza kuongea na kuweza kuuliza wakazi ama wabunge wa Western waweze kuungana ili kuweza kumpeleka Rais Ruto. Akiweza kusema Rais Ruto si mtu wa kuaminika hata kidogo na ni mtu ambaye ni msaliti. Ameweza kuongea na kuongezea mambo mengi zaidi huku akiweza kufichua watu ambao waliweza kuwa kusalitiwa na serikali na vile ambavyo walikuwa wagawane shares. Ameweza kuongea zaidi na kuongezea mambo ambayo yanafanyika kwa serikali ni mambo ambayo ni ya ufisadi zaidi. Kumbuka yeye na Rais Ruto wamekuwa na vita vikuu, huku Rais Ruto akiweza kumuita msaliti na akiweza kumuita mtu ambaye ni wa fitina na mtu ambaye anapenda ukabila, huku Rigathi Gachagua akionekana kuweza kumkosesha amani Rais Ruto, huku akiwa amejishika na kusema mwaka wa 2027 basi huenda atasimamia kiti cha rais. Ukikumbuka huyu Rigathi Gachagua alikuwa mdogo wa Rais Ruto, ambapo aliweza kubanduliwa na kiti chake kikaweza kupatiwa Kithure Kindiki. Rigathi Gachagua ameweza kuongea na kuweza kufichua mambo mengi zaidi kuhusu SHA. Ameweza kuongea na kusema mambo ambayo ni ya barabara, barabara ambazo serikali imeweza kuahidi wananchi basi ni uongo. Kumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kumtusi na kusema haya.
Hakuna nafasi ya watu kama hawa. You want to give us lectures on how Kenya should go where? Unataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego, ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares. Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Hakuna siasa ya uchuki na ukabila na kuwatenganisha Wakenya itafaulu Kenya hii, kwa sababu Wakenya wamekataa na sisi wote tumeungana na sisi ni kitu kimoja. Watu wa Busia mnasema tuungane ama?
Haya. Andũ a Kĩrĩa-inĩ mũrĩega? Andũ a Kĩrĩa-inĩ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Mũrĩ o kuo andũ aitũ? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona mwahinyĩrĩrio nĩ Kasongo? Nĩ mwĩyũmĩtie? Nĩ mwĩyũmĩtie? Ona niĩ ndĩyũmĩrĩirie wa kahĩti wa kairĩtu. Nĩguo andũ a nyũmba itũ. Nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa mwatwamũkĩra na wendo ũrĩa mwatuonia. Tũgũkĩte kanitha gũkũ Kĩrĩa-inĩ, o ngĩũkaga kũmũgeithia kũmwĩra Happy New Year. Happy New Year.
Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe, mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza, na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, Ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele. Tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wale anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Wale wa kufanya
Watu wa Ngeli hamjambo? Chamgei? Chamgei tugul? Omi komie? Muko kwa network? Hata mimi niko kwa hiyo network. Na nimefurahi Mheshimiwa Rais, nimeona hapo kwa darasa vijana wa hapa Kapseret wameamua wao watafinya kompyuta, wanapata dola. Wale wengine ambao wako kwa mitandao, kazi ya matusi, ningewauliza waje hapa waone vile vijana wanafinya kompyuta na pesa inaingia kwa mfuko. Sababu ile ya kupiga kelele kwa mitandao, ulipwe na wanasiasa, hiyo ni pesa ambayo haiwezi kukusaidia na ni kitu ambayo haiwezi kupea career. Lakini hapa through the online jobs platforms kuna kazi ambazo zitakuwekea career. Na nashukuru yule kijana ameongea hapo juu, ametuonyesha vile wanaunda pesa na ameuliza, ameambia rais, hakuna kitu serikali inaweza kufanya kukuambia wewe ulio kwa matusi ya mitandao utoke huko uje hapa darasani uelimishwe, uweke pesa kwa mfuko. Vijana wa Kapseret, mtaamua muingie kwa madarasa, tuingie kwa online jobs, muachane na wale wa kelele. Wale wa kelele wataongea, waongee, na mwishowe pesa itakuja kwa wale ambao wako kazini, si ndio? Mko tayari? Sisi tuendelee kuchunga hii serikali, tuchunge huyu rais na naibu wake waendelee na kazi pamoja na Oscar Sudi engineer. Lakini huyu engineer yenyu ni engineer kweli? Huyu ni engineer kweli? Ni engineer mkarabati, na anakarabati siasa. Na tunampenda sababu naona wengine wakipiga kelele ati oh, Sudi haonekani bunge. Huyu Sudi bunge ndiye hutupangia mambo ili mipango ya serikali iendelee vizuri bunge. Bila huyu Sudi bunge, hiyo bunge haiwezi kuwa bunge. Kweli si kweli? Tuendelee na mkarabati na governor na MCAs wetu. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na Aaron Cheruiyot ambaye ni leader wa majority wa Senate.
Kesses chamgei.